Ya kwa majina naitwa Kido Master au wengine wanapenda kuniita 26. Katika siku ya leo ningependa kumzungumzia mama. Unamjua mama wewe? Mama ni mzazi fulani ambaye amepitia shida nyingi sana, amepitia tabu nyingi sana mpaka leo unaitwa we mtoto.
Purchase your tracks today.
Muda mwingine ukifikiria, yani inakuwaje mpaka sisi tunazaliwa au inakuwaje mpaka sisi tunalelewa mpaka tunakuwa, unaweza ukafikiria na ukaumiza sana ubongo, ila unatakiwa utambue, yani duniani, yani mama ndo kila kitu. Mama ndo nguzo yako, mama ndo egemeo lako, mama ndo kila kitu kwako. Yani mama ndo mtu pekee yani ambaye huwa anapenda mafanikio yako, ila sijui marafiki, sijui ndugu, mafanikio yako wewe kwao ni kama yani kalaa, lakini mama yupo radhi ajinyime, yupo radhi ateseke, ili wewe tu mtoto ufanikiwe.
Purchase your tracks today.
Kwa nini nasema hivyo? Wamama huwa wanapitia maisha magumu sana, wamama huwa wanateseka sana, wamama huwa wanaumiza sana ubongo kwa ajili yetu sisi hapa. Kwa hiyo sometimes sisi tunapokuwa wazazi wetu bado wapo hai, alafu tunakuwa tunawafanyia mambo ambayo yanawauzi,
Purchase your tracks today.
kiukweli inakuwa haipendezi yani, kwa sababu hata katika dini yenyewe tunasema milango ya pepo ipo chini ya wazazi wetu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunawaheshimu wazazi wetu, tunakuwa na sisi ni watu fulani hivi, lakini wazazi unapowadharau, kiukweli yani hata katika dini imezungumzia yani ukiwadharau wazazi wako, pepo utakuwa unaisikia tu, hata ufanye mema si mema mangapi, lakini usipowaheshimu wazazi wako utakuwa umeingia katika hasara.